Wamekuja kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo huo mkubwa wa njoo tuongee hapa, utuambie mtu anakufa kivipi kwenye huo mchezo.
Tumejia makombe, hatuna masiara.
Mmejia? Aha.
Sisi tumejia makombe, hatuna mchezo kwenye kazi. Ukiweka kombe, sisi tunataka kombe. Medali za CAF.
Ah, medali za CAF, si ndio eh?
Sisi tunatembea na medali za CAF tunazo. Yaani tuko full magazine.
Wewe umetoka pande zipi mkuu?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, umefuata kombe hapa.
Na tawi letu la Mabwepande liko imara kokote iliko Yanga na sisi tupo.
Aha.
Tumekuja kwa sapoti wananchi.
Aha.
Tumekuja kulisapoti jeshi letu. Jeshi ambalo liko kwenye mapambano, linapambania nembo ya Yanga. Hatuna masiara, sisi tunataka kombe. Bosi wetu kasema anataka ndoo, wachezaji kawaambia. Sasa sisi mashabiki na sisi tunataka raha, tuko hapa Tanga. Azam atatuambia leo kwa nini alitupigia mwali wetu. Ndio swali tutakalomuuliza, kwa sababu tulitaka tumalizane, tulikuwa na kesi naye. Sasa kesi ikapelekwa mahakamani ya Tanga huku. Leo ndio tutaka tumuulize, umeingilia kesi ambayo sio ya kwako, lazima ijibu.
Kwa nini aliingilia kesi ambayo si ya kwake?
Ndo kilichomchanganya. Wewe unaanzaje kuingilia ingilia vita ambayo wewe hujui eh? Sisi tutaka tumalizane naye hapa. Tupo huku huku kwa Mgunda. Sisi hatuna masiala. Sasa mwambieni ashushe tena. Sasa shazoea kushusha mvua. Shushe mvua, kisha shusha jua.
Aha.
Ni haya tu, shusha mvua tushushe jua. Hatuna masiala sasa sisi bosi ana mbambamba.
Hakuna Mayele, hakuna Aziz Ki, kuna ugumu wote.
Hii ndio maana kusema jeshi ni kubwa. Jeshi la Wanatanzania ni kubwa. Wanajeshi wengine wako mpakani, wameenda kupambana. Wanajeshi wengine wapo wanaitetea nchi yao hapa, wanaitetea nembo ya Dar es Salaam Africa. Wengine wameenda kuitetea bendera yao. Umeona, ndo tofauti sasa wa timu kubwa. Timu kubwa ina watu wakubwa, akitoka huyu wapo watu wengi.
Sawa sawa. Naingia
Kazi ni kazi, wanajeshi wako wengi hapa Tanga.
Kwa kweli.
Leo patachimbika, nakwambia hivi,
Yeah.
sisi kama mashabiki wa CAF. Unajua kuna sio waliki mashabiki wa CAF, ndio maana leo unaona tuna medali za CAF hizi hapa eh. Unajua yani mimi mshabiki na medali, lakini Onyango, Chama hawana medali. Lakini ukija kuangalia Mbundo,
Kane.
Nkane ana medali ya CAF, lakini Sakho hana. Hivi unajua maisha yanaenda kasi sana eh? Maisha yanaenda kasi. Bosi wetu hayupo kwenye TikTok, yuko kwenye mpira.
Sawa. Haya bana, bosi hayupo kwenye TikTok.
Tunalitaka hili.
Mkuu nao unaondoka. Okay. Habari za asubuhi. Wewe unaitwa nani?
Salama salama. Mimi naitwa Rashid George Peta kutoka mkoa wa Iringa.
Umetoka Iringa.
Iringa Pawaga.
Umefuata mechi.
Nimefuata mechi.
Kipi kinakupa imani mpaka umetoka Iringa kuifuata timu huku?
Kwanza na matumaini na timu yangu ya Yanga.
Nashinda ngapi leo?
2-0.
Hamna Mayele, hamna Aziz Ki.
Wote ni kupiga tu. Ni kupiga tu.
Haijalishi naye anakosekana.
Hakuna kikosi kimekamilika.
Wanasema ukivuka ile reli umeisha.
Hakuna lolote.
Wewe mkwara tu.
Hakuna. Hatoki mtu. Hatoki mtu.
Azam hatoki.
Hatoki.
Ana nguvu ya watu wa Tanga hapa.
Hakuna, hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna unyonge.
Hakuna unyonge hapa. Tumetoka mbali sasa, tumesafiri zaidi ya kilomita 1000 na kidogo.
Mnaamini hamwezi toka patupu.
Lazima ushindi upo.
Kuna lolote mmelifanya kuhakikisha mnapata ushindi?
Mimi ni kikosi na kiamini.
Hakuna nje nje kidogo. Eh?
Hiyo sasa hatuna mambo kama hayo.
Wanasema ukija huku jipange.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hakuna.
Yanga ipo vizuri.
Eh?
Sana sana.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe umetoka Iringa, umetoka hivi.
Iringa, Pawaga.
Eh? Sumbawanga hata wewe.
Hakuna lolote.
Eh?
Hakuna. Ni kupiga mpira tu chini.
Haya bana. Eh bana, mambo vipi?
Safi vipi hali?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wadhi Ibrahim Kalebera tokea Pawaga tena.
Pawaga.
Ndio.
Iringa pia.
Iringa kabisa vijijini tunalima mpunga huko.
Kuna mtu mlimpitia akawahakikishia matokeo? Yaani kuna sehemu mmepita akamwambia mnashinda?
Hapana tu uongozi wetu uko vizuri, tuna imani.
Na kwa hiyo uhakika upo.
Uhakika upo kama kawaida.
Ngapi? Ngapi?
Sina uhakika mbili tu tunapiga mbili.
Nachukua kombe mnaondoka zenu.
Tunaondoka zetu kama hivyo unavyoona medali tunazo za kutosha.
Ukishachukua kombe unaondoka lini? Nachukua kombe unaondoka lini? Kesho?
Sisi tukishachukua kombe kule tunaondoka. Tunapeleka furaha zetu Pawaga. Bwana.
Hem, tuma salamu hapo.
Bwana, mimi nawatumia tu salamu bwana Mayele kule alipo, na kama kijiji kwetu likotoka kule, sitomsahau kabisa kiongozi wangu Mwamini Kapene ambaye ni mwenyekiti wangu wa tawi.
Ndio mkawakilishe. Mmekuja na kijana huyo au?
Huyu kijana atatu huyo huyo hajaja naye.
Mmemkuta. Nikajua mmekuja naye. Eh bana, kila la kheri katika mchezo.
Bwana. Haya, asante sana kaka.